Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado haujapata wasaa mzuri kabisa wa kubonyeza neno subscribe, basi tunakuomba kabla hatujaenda mbele, basi tunaomba ubonyeze neno subscribe, utani on alama notification kusudi uweze kupata video zetu kila siku. Kuelekea michezo ya kombe la shirikisho ambayo inatarajiwa kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika siku ya tarehe 10 ya Februari 26 mwaka huu, mwaka 23, ambapo viwanja vingi vitakuwa vikishuhudia kabumbu safi kutoka kwa vilabu mbalimbali barani Afrika ambavyo vimepata nafasi ya kuwakilisha mataifa yao kwenye upande wa kombe la shirikisho. Mchezo ambao wa Tanzania wengi watakuwa wakiuangazia macho na kuutolea kwa umakini zaidi ni mchezo wa Yanga dhidi ya FC Bamako, ambao mchezo huu utaenda kupigwa nchini Mali katika uwanja wa Olympiacos majira ya saa 1. Ikumbukwe mpaka sasa Yanga wamecheza michezo mitatu ya kombe la shirikisho, huku mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya US Monastir na kukubali kichapo cha goli 2. Mchezo wa pili dhidi ya TP Mazembe waliweza kucheza katika uwanja wa nyumbani na kumchakaza mbaya mbovu TP Mazembe kwa goli 3-1, kitu ambacho kiliwapa nafasi klabu ya Yanga kuendelea kujitafutia pointi za msingi kwenye msimamo wa kundi lao. Mpaka sasa kocha mkuu Profesa Nabi amezungumza na kusema kwamba naifahamu Bamako ni timu nzuri yenye wachezaji wazoefu. Sitegemei utakuwa mchezo rahisi kwa kwetu sisi, lakini pia kwao ambao wao ni wenyeji wa mchezo huu. Naamini wachezaji wetu wako tayari kupambana kwa dakika 90 za kesho kuhakikisha wanapata pointi tatu muhimu ambazo zitaendelea kuwapa nafasi na uhakika mzuri wa kuendelea na robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho ambayo tunatarajia huenda tukafanya vizuri zaidi tofauti na watu walivyokuwa wakitudhania. Amezungumza pia na kusema kwamba Diarra ni golikipa mzuri ambaye wamefurahishwa na namna gani watu wa Mali wamekuwa wakimpokea, kwa maana wakikumbuka kile alichokifanya imekuwa ikiwatia nguvu, lakini pia imewapa hamasa kubwa sana kuendelea na namna gani ya kufanya mazoezi kusudi waweze kumkabili mbe ni adui yao ambaye yuko mbele yao. Hapa namzungumzia FC Bamako ambaye mpaka sasa katika msimamo wa kundi hili yeye hana pointi yoyote, kwa maana tayari mchezo wa kwanza dhidi ya TP Mazembe aliweza kukubali kichapo cha goli 3-1, lakini pia aliweza kukutana na US Monastir bado pia alikubali kichapo, lakini sasa anaenda kukutana na Yanga da Africans ambaye naye anahitaji achukue pointi tatu muhimu kusudi ajiwekee mazingira safi kabisa ya kuendelea na hatua ya robo finali. Nabi amezungumza na kusema kwamba sasa sio muda wa kuchosha wachezaji wake kufanya mazoezi muda mrefu, kwa maana anaamini huu ni muda wa kuweka viungo sawa na fitness ya mchezaji mmoja mmoja kuhakikisha wote wanakuwa katika hali nzuri ambayo itawafanya waweze kupokea mchezo kwa nguvu, shauku pamoja na hali kubwa kusudi waweze kukabiliana na pressure ya mchezo ambao itakuwepo hapo kesho katika dimba la Olympiacos majira ya saa 1. Amezungumza na kusema kwamba amefurahishwa sana na kikosi namna gani kimeendelea kujitoa, lakini pia anaamini hayatakuwepo mabadiliko makubwa sana na kikosi ambacho kilicheza dhidi ya TP Mazembe, kwa maana anaona ni wachezaji ambao waliweza kuadapt haraka falsafa waliokuwa wakihitaji kusudi kupata matokeo katika mchezo huo na aliweza kufanikiwa hivyo. Kwa hiyo anaamini kupitia kikosi kile ambacho alikitumia mara ya kwanza huenda tukawaona tena, na amezungumza na kusema kwamba Kennedy Musonda, Fiston Kalala Mayele, Kisinda pamoja na Morocco ni favorite kwake, kwa maana wamekuwa wakiweza kutafsiri mchezo vile anavyohitaji na wameweza kuwa wakitengeneza nafasi ambazo zinatokea nafasi chache na wana uwezo wa kuzikonvert kuwa magoli, kitu ambacho kinaendelea kuwapa faida klabu ya Yanga mpaka sasa kuendelea kuwa katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa kundi lao. Ikumbukwe mpaka sasa kundi lao nafasi hizi zipo nne, ambapo nafasi ya kwanza inashikiliwa na US Monastir, nafasi ya pili inashikiliwa na Yanga da Africans, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na TP Mazembe, huku nafasi ya nne ikishikiliwa na FC Bamako, ambapo kesho wanaenda kumtafuta bingwa nani, ambapo Yanga akishinda huo mchezo atakuwa na alama 6, na endapo TP Mazembe na US Monastir watatoka sare, basi Yanga atakuwa amepata nafasi ya kuongoza kundi hilo na kujihakikishia tiketi nzuri kabisa kuelekea michuano hii kwa upande wa robo fainali, akiwa anatokea Group D ambalo itakuwa tayari limemaliza mizunguko yake katika michuano hii. Yanga wanaendelea tena kabisa kuhakikisha wanafanya vyema. Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba taarifa kutoka kwa dokta imethibitisha kwamba wachezaji wote watakuwepo fiti na wanaamini wataenda kufanya vile walivyofundishwa na mwalimu wao, kwa maana wanaamini kitakachoendelea kitakuwa ni bora zaidi. Ameweka wazi kikosi ambacho kitaenda kuanza siku ya kesho. Amemzungumzia kwamba kesho atakuwepo Kennedy Musonda uwanjani, Fiston Kalala Mayele atakuwepo uwanjani, lakini pia Shabani Juma atakuwepo uwanjani, lakini pia Diala atakuwepo uwanjani, Mwamnyeto atakuwepo uwanjani, Mwabanka atakuwepo uwanjani, Kibwana Shomari atakuwepo uwanjani, Tuisila Kisinda atakuwepo uwanjani pamoja na Fiston Kalala Mayele. Kitakuwa ni kikosi ambacho kinaenda kufua damu na jasho, kwa maana wanahitaji kuhakikisha wanapata pointi tatu ambazo zitaendelea kuwapa nafasi ya kufanya vyema kabisa kwenye michuano hii ya klabu bingwa, michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo inafanyika kwa msimu huu 23-24. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa na bado haujapata wasaa mzuri kabisa wa kubonyeza neno subscribe, basi nikuombe na kusihi kwa wasaa huu bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza unakuwa unapata video zetu ambazo zitakuwa zikiwekwa katika chaneli hii. Lakini pia usiache kulike, usiache kushare, lakini pia usiache kuweka comment, sehemu ya comment, na sisi tutapita nayo kila siku kadri ya uwezo wetu, na kabla ya kuweka video nyingine tutaendelea kuwapa shout out kama tunavyofanya kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand. Sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema kwa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Asante.